Bana, nimefuatilia presi ya wazee wa Young Africans. Hawa wazee wanakosea, inawezekana hawajui sheria na sio wao tu, inawezekana pia hata viongozi wa Yanga pia hawajui pia sheria za mpira zinazungumza kitu gani, kwa sababu nilisikia miongoni hata mwa wajumbe wa Yanga ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule bungeni, nilimsikia alitoa hoja moja ambayo binafsi ilinishangaza sana kutoka kile ambacho alikizungumza. Unajua, alisema bodi ya ligi isiwe chini ya TFF. Sasa ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinanishangaza sana, lakini pia ni pati ya viongozi wa Yanga ambao wako pale. Sasa kama viongozi ambao wako pale wanakuwa hawaelewi pia sheria za mpira, ni changamoto kubwa, kwa sababu inaonekana kuna vitu vingi wanaviendesha kwa hisia na sio kwa kufuata taratibu za mpira jinsi ambavyo zinaelekeza au sheria za mpira jinsi ambavyo zinaelekeza, na ndio maana hata kesi nyingi pia ambazo wanazifungua mara nyingi huwa wanashindwa kushinda kwa sababu hawafuati zile taratibu ambazo zinatakiwa. Sasa ukiwa unajua mambo lazima ufuate taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa mfano, wewe ukitoka hapa unaenda Mwanza, ili usipotee ni lazima ufuate ile njia nzuri ambayo itakufanya ufike Mwanza kwa wakati. Lakini ukiwa upajui Mwanza, maana yake utabidi utaanza kupita kwenye njia za kona kona huko, mwisho wa siku utapotea. Sasa ukipotea, maana yake inabidi urudi tena nyumbani mwanzo, uanze tena safari upya. Ndio kitu ambacho Yanga wanakifanya. Yaani wanataka kubishana na mamlaka za soka, lakini hawajui sheria za soka zinasema nini. Kitu ambacho mara nyingi sasa kinapelekea wanaenda mbele wanarudi nyuma, wanaenda mbele wanarudi nyuma. Yaani hawaelewi kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya, na ndio maana unaona hata taarifa zao pia zinakinzana kinzana, hazieleweki, hazina muongozo kwamba wao wanataka nini na wanatakiwa kuanzia wapi wamalizie wapi. Hiyo ndio shida. Nakumbuka wakati ule Engineer Hersi na wenzake wanachaguliwa kwa kuiongoza Young Africans, kuna watu mbalimbali walizungumza kwamba hawa sio viongozi wenye experience kubwa na mpira. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto ya kwanza ambayo Yanga inaenda kukutana nayo, na ndio kitu ambacho kinaonekana kwamba ni timu haiendeshwi kwenye ule msingi wa kufuata sheria za mpira, ila wanaiendesha kwenye mazingira ambayo wao wenyewe wanataka. Sasa ukiwa unaendesha mpira kihisia, matokeo yake ni kwamba utajikuta unajiingiza kwenye matatizo ambayo sio ya lazima. Kwa mfano, sasa hivi Yanga itajiingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kupelekea hata wao kwanza kukosa ubingwa, lakini pia kufungiwa pia vile vile. Lakini pia yanaweza kuingiza mpira wetu kwenye matatizo. Kwa mfano, leo nimesikia presi ya wazee wa Yanga wakishinikiza kwamba hawachezi, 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 lakini hawa wazee wametumwa. Yaani siamini kama hawa wazee wameamua tu kutoka pekee yao na kuzungumza. Ninaamini kwamba hawa wazee wametumwa na viongozi wa Yanga kwamba waende kuzungumza ili kwenda kuwapa pressure bodi ya ligi na TFF, kitu ambacho sio sawa. Sasa vitu kama hivi vinarudisha nyuma mpira wetu. Tunapaswa kwenda na wimbo mmoja kwamba mamlaka za soka ziheshimiwe, watu wasikilizane, then tuendelee kupiga hatua. Haya mambo ya kutupiana tupiana lawama hayasaidii, na kama Yanga kule itaenda kushtaki mahakamani, maana yake ni kwamba Tanzania itafungiwa kujihusisha na masuala ya mpira mpaka pale ambapo kesi yao na Yanga itakapoenda kumalizika. Ukumbuke sheria za FIFA na CAF haziruhusu mamlaka za ndani hawaruhusu mahakama za ndani kusimamia kesi za kimpira. Sasa kama mahakama za ndani haziruhusiwi kusikiliza kesi za kimpira, maana yake ni kwamba ikitokea Yanga ameenda kushtaki, ni rahisi sisi Tanzania kufungiwa, na tukienda kufungiwa maana yake tutakosa kushiriki michuano ya AFCON, tutashindwa kuandaa AFCON, lakini pia tutashindwa kuandaa michuano ya Chani ambayo inafanyika mwezi wa 8. Tukishindwa kuandaa hayo mashindano, maana yake tutakuwa tumemwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tumemwangusha kwenye jitihada zake za kukuza mpira wa Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Maanake Yanga wanaihujumu nchi. Yaani wanachokifanya Yanga ni kutaka kuihujumu nchi, kitu ambacho sio sawa. Hatuwezi kuvumilia au kuwaendelea kuwasikiliza wakishinikiza hatuchezi hatuchezi bila sababu za msingi. Kama hamchezi kaeni kimya, msipopeleka timu uwanjani mtajua nyewe wenyewe. Msitafute sababu ya kutaka kuchokonoa chokonoa watu. Yaani Yanga wanatafuta sababu ya kuchokonoa chokonoa watu, ya kutaka bodi ya ligi na TFF waseme kitu ambacho sio sawa. Yanga ina viongozi ambao hawajui sheria za mpira na ndio maana kesi nyingi wanapoteza, hawashindi, lakini pia wao ndio wanashawishi hawa wazee waendelee kupeleka pressure kwa bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo ambacho mimi nakiamini ni kwamba TFF na bodi ya ligi inapaswa kuendelea kusimama kwenye msingi wa kanuni, Kusikiliza kanuni za nchi zinatuhusu, kanuni za ligi kuu za mpira wa nchi zinazungumza nini. Haya masuala ya kutaka hiyo theme pass na nini ni vitu ambavyo hatuwezi kuvivumilia hata kidogo. Inawezekana kabisa hawa wazee wa Yanga wametumwa na viongozi wao ili kwenda kupeleka pressure bodi ya ligi na TFF ibadili maamuzi. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba TFF na bodi ya ligi wafuate kanuni zinavyoelekeza. Kama wao wanajiona wanajua, waende mbele, kwa sababu hata mwanzoni waliamua kwenda kasi. Sasa kama wameona kasi haiwezi kupata majibu, huku ndo watapata majibu. Kwa hiyo maana yake wanataka kupeleka hiyo pressure kwa viongozi. Kwa hiyo wagome wanavyogoma, lakini natamani bodi ya ligi na TFF wasimamie kanuni, wasimamie sheria, ili Yanga kama hatapeleka timu uwanjani aweze kuadhibiwa. Hatuwezi kuvumilia timu moja iliendeshe shirikisho, ni kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kutokea. Wao wazee wametumwa ili kutengeneza mazingira ya kuonekana kama Yanga iko pamoja. Sio kweli. Yanga hawako pamoja, ila wanatengeneza mazingira ya wao kuwafanya wa mashabiki wao waamini kwamba timu iko pamoja. Wale wazee ambao unaona pale ni wale wale ambao wanaishi pale pale Jangwani. Kuna visenti vyao wanavipigania pale, ndio maana wao haya yote yanatokea.